Leo tutajifunza umuhimu wa maombi na tutaangalia umuhimu wa maombi katika engo nyingine. Tutaangalia umuhimu wa maombi katika maisha ya Mkristo kwenye engo nyingine. Tutaangalia umuhimu wa maombi katika maisha ya Mkristo kwenye engo nyingine kabisa. Okay. Ngoja nikuonyeshe hiki kitu, namna ambavyo maombi ya Mkristo au mwamini au mtakatifu yalivyo ya muhimu kwa Mungu na yalivyo ya muhimu kwa mwamini. Maombi yalivyo ya muhimu kwa Mungu na yalivyo ya muhimu kwa mwanadamu. Tunaweza kuelewa hicho kitu. Kwa hiyo tunagundua kwamba maombi ni ya muhimu pande zote, pande ya mwanadamu anayeomba, lakini na kwa Mungu pia. Na hii ndio sababu kwa nini Mungu alituumba sisi. Alituumba sisi kwa sababu moja tu, tumwabudu. Alituumba sisi kwa sababu moja tu, tumtukuze. Alituumba sisi kwa sababu moja tu, tumuinue, kwa maana yeye anastahili kuinuliwa. Hii ndio sababu ambayo Mungu alimuumba mwanadamu. Sasa jiulize swali, tunaweza tukajiuliza swali. Mungu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Kwa nini uumbe malaika? And then malaika wafanye labda wao unawatuma kwenda kufanya kazi moja, mbili, tatu, nne. Lakini wewe Mungu ni mwenye nguvu, unaweza ukatamka neno na jambo lote likatokea. Kwa nini watume malaika? Mungu ni Mungu wa system. Mungu ni Mungu wa kanuni. Kwa alipomuumba mwanadamu, alimuumba kwa lengo moja tu, kwa kusudi moja tu, kumwabudu. Ndio maana hakuna kitu ambacho huwa kinamfurahisha Mungu ambapo atakapoona mwanadamu anamwabudu. Hakuna kitu ambacho kinaugusa moyo wa Mungu pale Mungu anapoona mwanadamu anaabudu katika roho na kweli. Ndio maana Yesu alipokuja katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na wa 24. Ukisoma kwenye Biblia yako katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 24, Yesu anaongea maneno haya: Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na Mungu anawatafuta watu hao ili wamwabudu katika roho na kweli. Kwa Mungu alipokuita, maana yake alikutafuta ili ukapate kumwabudu katika roho na kweli. Ndio sababu Mungu akutafuta wewe ukapate kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo tazama hiki kitu, kwa maana yake wewe ni wa muhimu kwake. Kwa nini umwabudu, umtukuze, umuinue? Kwa hiyo ni privilege ambayo Mungu ametupatia kumwabudu yeye. Ni privilege ambayo Mungu ametupatia kumwabudu yeye. Ni nafasi ya upendeleo. Ni nafasi ya upendeleo. Kwa hiyo unataka uguse moyo wa Mungu, nenda mbele zake, mwabudu katika roho na kweli. Unataka umuone Mungu kwenye maisha yako, nenda mbele za Bwana, mwabudu katika roho na kweli. Kwa maana Mungu anatafuta watu hao. Ndio maana Yesu anasema Mungu anatafuta watu hao. Mungu anawatafuta watu hao. Watu wapi? Wale watakao mwabudu katika roho na kweli. Hao ndio Mungu anawatafuta. Mungu anawatafuta. Mungu anawatafuta. Wako wapi watakao niabudu katika roho na kweli? Wako wapi watakao nitukuza katika roho na kweli? Wako wapi watakao nipenda kwa moyo wote? Wako wapi?
Watakaonipenda si kwa sababu natoa vitu fulani. No, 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 no. Watakaonipenda kwa sababu wananipenda. Watakaonipenda kwa sababu wananipenda. Mungu anawatafuta watu hao. Mungu hatafuti watu ambao wanamwabudu kwa sababu yeye anatoa mali. Mungu anatafuta watu ambao watakaomwabudu katika roho na kweli. Kuna watu wanamwabudu kwa sababu wanaumwa. Siku wakipona wanamsahau. Kuna watu wanamwabudu kwa sababu wanatafuta kazi. Siku wakipata wanamsahau. Kuna watu wanamwabudu kwa sababu wanahitaji mume. Siku wakipata wanamsahau. Kuna watu wanamwabudu kwa sababu wanahitaji uhamisho kazini. Siku wakipata wanamsahau. Kuna watu wanamwabudu kwa sababu familia imesambaratika, wanataka familia iwe pamoja. Wakipata wanamsahau. Kuna watu wanamwabudu Mungu kwa sababu mbali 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 mbali. Kuna watu wanamwabudu kwa sababu mbali mbali. Lakini si Mungu anatafuta hao kwa sababu hiyo. Mungu anawatafuta wale watakaoabudu katika roho na kweli. Kukiwa kuna chakula mezani wataabudu. Kukiwa hakuna chakula mezani wataabudu. Mungu anawatafuta wale watakaoabudu katika roho na kweli. Mungu anawatafuta hao watakaompenda kweli kweli kwa moyo wote. Mungu anawatafuta hao. Ndio maana Yesu anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini Mungu anawatafuta hao waabuduo, hao waabuduo katika roho na kweli. Hao Mungu anawatafuta. Hao Mungu anawatafuta. Those who love him kwa moyo wote, kwa akili yote, kwa nguvu zote. Mungu anawatafuta watu hao. Anawatafuta wale watu ambao mioyo yao iko safi. Anawatafuta wale watu ambao ndani ya mioyo yao wana upendo wa kweli juu ya Mungu. Wakiwa na kazi watamwabudu, wasipokuwa na kazi watamwabudu vile vile. Mshahara uwe mdogo watamwabudu. Mshahara ukiwa mdogo watamwabudu. Mshahara ukipanda wataabudu. Mungu anatafuta watu kama hao. Kuna watu nimeona wanaacha kusali kwa sababu mchungaji amekosea 1 2 3 4. Kuna watu ambao nimeona wanamwacha Mungu kwa sababu mchungaji amekosea kwa eneo fulani. Siwezi kuelewa hicho kitu. Kuna watu ambao wanamwacha Mungu kwa sababu mchungaji wao amekosea eneo fulani fulani, tofauti labda na wao walivyokuwa wametarajia. Wanamwacha Mungu. Maana hawakumfuata Bwana katika roho, hawakumfuata Bwana kwa upendo. Walimfuata Bwana kwa sababu ya mchungaji. Walimfuata Bwana kwa sababu ya mwinjilisti fulani. Walimfuata Bwana kwa sababu ya mtume fulani. Walimfuata Bwana kwa sababu ya nabii fulani. Walimfuata Bwana kwa sababu ya mtu fulani. Na huyo mtu anapokosea, mtu anamwacha Bwana. Anasema kama fulani anaweza kufanya namna hii, mimi sitaki kusali tena. Mimi sitaki kwenda kazini tena. Mimi sitaki kwenda kanisani tena. Mimi sitaki kwenda kwa jumuiya tena. Mimi sitaki 1 2 3 4. Why? Kwa sababu upendo wako kwa Mungu ulikuwa juu ya vitu. Upendo wako kwa Mungu ilikuwa juu ya vitu, juu ya vitu, juu ya vitu. Na hivyo vitu vikipotea, huyo Mungu unamwacha. Lakini Mungu hahitaji watu kama hao.
Mungu anahitaji watu watakaompenda kwa moyo wote. Hata wakienda kuomba, mioyo yao itakuwa safi. Kwa nini? Hawana kitu ambacho ndani kinashikilia. Hawana kitu ambacho ndani kinawafanya wamwabudu Mungu. Kitu ambacho kinamfanya Mkristo wa kweli amwabudu Mungu ni upendo kwa huyo Mungu. Na huo upendo anaoleta Roho Mtakatifu kwa hao waliosalenda kwake. Lakini kuna watu wengine wanampenda Mungu kwa sababu anaponya. Asipowaponya wanakufuru Mungu. Kuna watu ni kama mke wa Ayubu. Mke wa Ayubu alikuwa anaabudu Mungu kwa sababu Mungu amewapa utajiri. Mke wa Ayubu alikuwa anamwabudu Mungu kwa sababu Mungu amempa watoto wazuri. Mke wa Ayubu alikuwa anamwabudu Mungu kwa sababu amewapa afya njema. Lakini Mungu aliporuhusu shetani aharibu mali za Ayubu zipotee siku moja, mke wa Ayubu anasema, huyu ni Mungu gani sasa? Huyu ni Mungu gani sasa? Lakini haikuishia hapo. Watoto wa Ayubu wakafa. Mke wa Ayubu akawa na maswali na maswali na maswali. Mungu gani tunayemwabudu? Kama ni Mungu kweli, utaruhusu watoto wangu wafe? Kama ni Mungu kweli unanipenda, utaruhusu watoto wangu wafe? Kama ni Mungu kweli, utaruhusu mifugo yetu ife? Kama ni Mungu kweli, utaruhusu biashara yangu ife? Kama wewe ni Mungu kweli, utaruhusu nifukuzwe kazi? Kama wewe ni Mungu kweli, utaruhusu madeni yanizunguke? Kama wewe ni Mungu kweli. Huyo mwanamke akapeleka mawazo kwa mume wake. Baada ya mume wake kupigwa na magonjwa pia, kwa uchumi wa Ayubu umesambaratika, watoto wa Ayubu wamekufa, afya ya Ayubu iko matatani. Yule mama akapeleka wazo kwa mume wake, mume wangu, Mungu gani wa namna hii anayeruhusu mabaya kwako? Mungu gani wa namna hii anaruhusu uchumi wako uvurugike? Mungu gani wa namna hii anaruhusu watoto wako waangamie? Mume wangu, ni Mungu gani wa namna hii? Ni bora ukufuru ufe, mume wangu. Ni bora uachane na huyo Mungu. Ni Mungu wa namna gani huyo Mungu? Achana naye mume wangu, achana naye. Huyo mwanamke anatuonyesha kitu kimoja. Alikuwa anaabudu kwa sababu huyo Mungu anatoa watoto. Alimwabudu Mungu na kumtumikia kwa sababu huyo Mungu anatoa mali. Lakini mali zilipoguswa, upendo wake juu ya Mungu ulikufa. Watoto wake walipoguswa, upendo wake juu ya Mungu ulikufa. Afya ya mume wake ilipoguswa, upendo wake kwa Mungu ulikufa. Lakini Ayubu alimpenda Mungu si kwa sababu Mungu anatoa mali, si kwa sababu Mungu anabariki uchumi, si kwa sababu Mungu amewapa watoto wazuri, si kwa sababu Mungu alimpa afya njema. Ayubu alimwabudu Mungu kwa sababu anampenda huyo Mungu. Akamjibu mke wake katika Ayubu sura ya 2 mstari wa 10, anamwambia, mke wangu, je, unakuwa kama hao wanawake wapumbavu? Unakuwa kama hao watu wapumbavu wanaotaka wapate mema tu kutoka kwa Mungu na wasipate mabaya? Ndio maana Yesu anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atawaepusha katika yoyote. Kwa tukitaka tuwe wana maombi wazuri, tukitaka tuwe watu ambao wazuri tunayemwabudu Mungu vizuri, lazima tujifunze kumpenda Mungu kwanza. Okay? Tukitaka tuwe wana maombi wazuri, tukitaka tuwe waombolezaji wazuri, tukitaka tuwe watu wazuri wa kuabudu Mungu, Lazima tujifunze kitu kimoja, kumpenda Mungu kwa moyo wote. Narudia tena, tukitaka tuwe wazuri katika kuomba Mungu, tukitaka tuwe wazuri katika kumwabudu Mungu, katika kuomboleza mbele zake, number one, tuwe ni watu tunaompenda Mungu kweli kweli. Tuwe ni watu ambao tunampenda Mungu kwa moyo wote. Chakula kikiwapo mezani, tumpende yeye. Chakula kisipokuwapo, tumpende yeye. Akitupa watoto, tumpende yeye. Akichelewa kutupa watoto, tumpende yeye. Akitupa mume au mke, tumpende yeye. Tumpende yeye kwa moyo wote. Hiyo ndio key ya kwanza ya kuomba. Hiyo ndio key ya kwanza ya kuomba. Kwa nini tuombe? Tunaomba kwa sababu tunampenda. Si unaelewa hicho kitu? Nimesema leo naongea umuhimu wa maombi kwa engo nyingine kabisa. Kwa nini tuombe? Tunaenda kuomba si kwa sababu tunataka vitu fulani fulani kutoka kwa Bwana. No, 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 no. Sababu kubwa kwa nini tuombe, tunaomba kwa sababu tunampenda Bwana. Bwana, nakuja kuomba si kwa sababu unahitaji 1 2 3 4. No. Bwana, nakuja kuomba kwa sababu nimekupenda, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu na kiu na wewe Jehova. Nimekuja mbele zako kwa maana moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kuonea shauku kama ayala anavyoona kiu. Bwana, ninakuonea kiu Jehova. Bwana, nimekuja mbele zako kuomba si kwa sababu ya 1 2 3 4. Nimekuja mbele zako kuomba kwa sababu nakupenda, nataka nikae na wewe. Nataka nikae na wewe. Ndio maana Yesu aliongea maneno magumu kidogo katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Maana yake ni nini? Mtafute yeye kwanza. Maana yake ni nini? Ukienda mbele zake, nenda kwa sababu unampenda. Go there in the presence because you love him. Si kwa sababu nahitaji kazi. No, no, no. Mungu, kazi nahitaji, lakini nakuhitaji wewe zaidi more than hiyo kazi. Mungu, nahitaji wewe uponyaji. Yes, nahitaji. Lakini nahitaji na kuhitaji wewe zaidi more than your uponyaji. I need you Jesus, I need you Jesus. I need you Jesus more than everything. I need you Jesus. Kwa sababu kama ukipelekwa kuomba na vitu fulani fulani, usipovipata hivyo vitu itakurudisha nyuma. Na maisha wengi wamerudi nyuma kwenye maisha ya wokovu. Kwa sababu gani? Walienda kuomba kwa sababu ya vitu fulani fulani, na hawakupata yaweza kuwa kwa wakati, na wakakufuru wakamwacha Bwana. Na ndicho kilichomtokea mke wa Ayubu. Ameshangaa uchumi umeharibika, ameshangaa watoto wamekufa, na anaona mume wake anaomba kila siku na haoni breakthrough. Akasema, mume wangu, kama ni hivi, ni bora ukufuru ufe umwache huyo Bwana. Kwa nini? Kwa sababu alienda mbele za Bwana kutarajia 1 2 3 4. Alienda kuomba, alienda kumwabudu Bwana kwa sababu ya vitu. Hatuhitaji tuwe watu wa vitu, tunahitaji tuwe watu wa upendo. Tukitaka tuone matokeo kwenye maombi yetu, yawe ni maombi ya upendo. We pray because we love him. Tunaomba kwa sababu tunampenda. Bwana, niko hapa kuomba wiki nzima. Why? Because I love you. Bwana, nimefunga siku hizi tatu. Why? Because I love you. Nakupenda Yesu. Nakupenda Yesu. Nini kinakusukuma uombe? Ukisukumwa na vitu kuomba, kuna mambo mawili yanaweza kutokea. Kama umesukumwa kuomba kwa sababu huna kazi, unaweza ukawa unafunga sana na kuomba sana kwa sababu hauna kazi.
Kwa maana yake huyu mtu akipata kazi hataomba tena. Na watu wengi wameacha kuomba pale walipopata vitu vyao. Kwa nini wameacha kuomba pale walipopata vitu vyao? Kwa sababu vile vitu ndio viliwasukuma waombe, sio upendo uliwasukuma waombe. Ndio maana walipopata kile walichotarajia wakaacha kuomba na wakaanza kujiuliza, mbona mimi siombi kama zamani? Uombi kama zamani kwa sababu kilichokusukuma kwenda kuomba ni kitu, but no love. Bible inasema upendo hauna mwisho. Upendo hauna sababu. Upendo hauna sababu. Unaenda kuomba na hauna sababu. Hauna sababu nyingine zaidi ya upendo. Unaenda kuomba hauna sababu nyingine zaidi ya upendo. Hauna chochote more than love. You love him. Ndio maana mtu ananiuliza, mtumishi, mimi zamani nilikuwa naomba sana, lakini sasa siwezi kuomba. Muulize swali, kipindi unaomba sana ulikuwa unaombea nini? Na je, ulikipata kile unachoombea au ulikosa kile ulichoombea? Akikwambia nilipata kile nilichokuwa naombea, jua kwamba kitu kilimsukuma kwenda kuomba. Akikwambia sikupata kile nilichokiomba, maana yake alivyokosa kile alichokiomba kikamnyonya imani yake, kikamrudisha nyuma, akaacha kuomba. Kwa nini? Kwa sababu vitu vilimsukuma kuomba, but no love. But no love. Lakini kama upendo ukitusukuma, upendo ukiwa ni nguzo kwenye maisha yetu, Yesu tunakupenda wewe, tutaomba asubuhi, tutaomba mchana, tutaomba jioni. Why? Kwa sababu tunampenda. Kila saa tunatamani tuwe naye. Kila saa tutakuwa tunamuonea kiu. Ukiwa hata ofisini utatafuta muda tu wa kwenda kuomba. Hata kama ni dakika 5 toilet utajifungia, utaomba tu. Kwa nini? You love him. Haijalishi uko busy kiasi gani, utaomba tu. Mtu ambaye unampenda sana, haijalishi uko busy kiasi gani, utampigia simu tu. Haijalishi uko busy kiasi gani, utamtafuta tu. Utamtafuta tu. Why? Kwa nini unamtafuta yule unayempenda? Kinachokusukuma umtafute nini? Love. Na wakati mwingine huyo mtu hana kitu cha kukupa, hana kitu cha kukuofa, hana. Lakini unamtafuta kwa sababu upendo unakusukuma umtafute. Kwa hiyo ili tuwe waombaji wazuri, upendo utusukume kuomba, sio vitu vitusukume kuomba. Narudia tena, ili tuwe waombaji wazuri na wenye kupata matokeo katika maisha yetu au kwenye vile ambavyo tunavyombea, twende mbele zake kwa upendo. Yeye awe namba moja, vitu viwe vya ziada. Yeye awe namba moja, vitu viwe vya ziada. Ndio maana ukiangalia makanisa mengi, ukija leo ukawakuta wale waliookoka, njoo miaka 10, fanya research kwa wale waliokuwepo miaka hiyo 10 iliyopita, unaweza kuwakuta ni wachache ambao wamebakia. Wengine wamerudi nyuma, wengine wameacha wokovu kabisa. Nenda kaangalie sababu zao. Sababu wengine waliomba kitu fulani, walipata kazi nzuri. Kipindi hicho walikuwa wanasali kwa sababu hawakuwa na kazi. Kwa hiyo walipata kazi nzuri, ikawa keep busy, kwa wakawa busy, wakawa busy, wakawa busy, wakasahau kwenda kanisani. Kwa hivyo wakaendelea, wakaendelea, wakaendelea. Kwa sababu kwa nini huendi kanisani? Sina muda, niko busy. Kwa nini huhudhurii maombi? Sina muda, niko busy. Kwa nini huhudhurii maombi? Labda mchungaji amenikwaza. Kwa nini huhudhurii maombi au huendi kanisani? Kwa sababu mtu fulani amefanya 1 2 3 4.
Kwa sababu ni nyingi tu. Lakini kwa nini ameacha kwenda kanisani? Manake amependa kazi more than God. Lakini aliyempa hiyo kazi ni nani? Ni huyo Mungu. And then tunamwacha Mungu and then tunaenda kwenye vitu. Tunamwacha Mungu tunaenda kwenye vitu. Ndio maana wakati mwingine unakuta tuna spend labda more time kuchat na watu au kuperuzi takataka za kila aina kwenye mtandao and so for hours more than prayer. Kuliko hata maombi, kuliko hata kukaa kwenye neno la Mungu. Why? We don't love him. Hatumpendi kwa ule moyo wote. Kwa sababu kama tungekuwa tunampenda kwa moyo wote, yeye angekuwa ni namba moja kwetu. And then hivyo vitu vingine vingekuwa namba mbili. Kwa ili tupate matokeo mazuri ya maombi yetu, lazima tuende mbele za Bwana tumwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, fufua ule upendo wa kwanza. Nikupende wewe kwa moyo wote. Na itakusaidia katika maombi yako. Mwambie Bwana Yesu, ule upendo wa kwanza ukarejee ndani yangu. Ndio maana Mungu alichokuwa analiambia kanisa la Efeso, it's about love. Upendo ule wa kwanza ukarejee kanisani. Upendo wa kwanza ukarejee kwa watu wake. Tukampende yeye kweli kweli. Tukampende yeye kweli kweli. Tukampende yeye kweli kweli. Tumpende yeye. Upendo wa kwanza Bwana Yesu ukarejee ndani yangu. Ukarejee ndani yangu. Ukarejee ndani yangu. Ngoja nikuonyeshe hapa katika maandiko. Ngoja nikuonyeshe katika maandiko. Ngoja nikuonyeshe. Kuna kitu kimoja ambacho Mungu aliongea. Mungu aliongea na watu wake. Na concern yake ilikuwa ni kuwabariki wale watu. Atakapowabariki wale watu, je, wataendelea kumpenda? Ngoja tuangalie Kumbukumbu la Torati sasa. Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Nataka nikuonyeshe concern ya Mungu anapokuwa anawabariki watu wake. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukaliombea jambo fulani na Mungu asikufanyie kwa sababu ya concern hii. Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukapewa na vikakuua. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Kuna watu ambao walipata vitu fulani fulani na hivyo vitu vikawamaliza, vikawaua. Wengine walipata kazi na kazi ikawaua. Wengine walipata magari na magari yakawaua. Wengine walipata vitu na vikawaondoa kwenye mstari wa wokovu. Kwa nini? Kwa sababu ya vitu. Sasa hii concern Mungu alikuwa nayo. Mungu alikuwa nayo. Ngoja uone sasa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Okay, ngoja tuangalie sasa Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 11. Lakini lengo letu hapa tunaangalia mahusiano yetu na Yesu. Na concern yake kubwa ni mahusiano yetu na yeye. Hii ndio concern ya Mungu, ndio maana Mungu anatupa tahadhari katika mstari huu wa 11. Neno la Mungu linasema hivi. Anasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Tazama hichi kitu Mungu anachosema. Anasema jihadhari usije ukamsahau Mungu. Maanake jihadhari, maanake tazama, jiangalie usije ukamsahau Mungu. Maanake kuna uwezekano wa huyu mwanadamu kumsahau Mungu. Kumsahau Mungu maanake huyu alikuwa na Mungu, lakini baadaye Huyo Mungu akasahaulika katika fahamu zake. Ndio maana Mungu anasema ujihadhari, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake nazokuamuru leo. Sheria zake na amri zake maanake neno lake. Kwa hiyo jihadhari usije ukamsahau Mungu kwa kutolishika neno lake. Lakini tazama sasa mstari wa 12. Tazama hapa mstari wa 12. Anasema hivi: angalia utakapokuwa umekula na kushiba. Sasa Mungu anatuonyesha sababu ambazo au vitu ambavyo vinaweza kutusababisha sisi tukamsahau yeye. Ndio maana Mungu anasema angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Tazama hichi kitu. Mungu anatuonyesha vitu ambavyo vinaweza kumsahaulisha mwanadamu akamsahau Mungu. Na mmoja anasema angalia utakapokuwa umekula. Kwa maana yake kula na kushiba. Kwa chakula ni kitu kimojawapo ambacho kinaweza kumsababisha mwanadamu akamsahau Mungu. Kula na kushiba kunaweza kumsababisha mwanadamu akamsahau Mungu. Namba mbili, Mungu anaendelea kusema angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri. Kwa pale mtu atakapojenga nyumba nzuri, hiyo nyumba inaweza kafanya ikawa ni sababu ya huyo mtu kumsahau Mungu. Namba tatu, na kukaa ndani yake. Mtu anaweza akajenga nyumba na asikae ndani yake, lakini Mungu anaongelea hapa huyo atakapojenga nyumba na kukaa ndani yake. Angalia usije ukamsahau Mungu. Mungu atakapokupa kazi, Mungu atakapofungua uchumi wako, Mungu atakapokufanyia 1 2 3 4, angalia usije ukamsahau. Mstari wa 13 anasema na makundi yako ya ng'ombe na kondoo. Maana hapa makundi ya ng'ombe na kondoo inawakilisha uchumi, biashara, kazi, mifugo na vitu vya namna hiyo. Ndio maana Mungu anasema na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha zako na dhahabu zitakapoongezeka. Tazama hicho kitu. Kwa haishi tu chakula kinaweza kusababisha mwanadamu akamwacha Mungu au akamsahau Mungu, lakini pia mwanadamu atakapojenga nyumba nzuri. Tatu, makundi ya ng'ombe yako na kondoo atakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, usije ukamsahau Mungu. Kwa kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanya ukamsahau Mungu. Na pointi kuu ya Mungu hapa ni mahusiano ya kwetu na yeye. Mimi na yeye, wewe na yeye, ndio concern ya Mungu. Mungu hataki kitu kiingilie hapo katikati katika mahusiano yako na yeye. Mungu hataki kitu kingine chochote kiingilie hapo katikati. Mungu hataki chochote kiingilie hapo katikati. Anataka ni wewe na yeye. Chakula kisiingilie katikati. Kujenga nyumba nzuri isiingilie katikati. Makundi ya ng'ombe na kondoo zitakapoongezeka, biashara zako zitakapoongezeka na kadhalika, kisiingilie hapo katikati. Fedha, dhahabu, hizo dhahabu, fedha na kadhalika visiingilie hapo katikati, bali mahusiano yako na yeye yaongezeke kila siku. Mstari wa 14, basi hapo moyo wako usiinuke. Kwa maana yake kuna vitu ambavyo huwa vinaweza kufanya moyo wa mwanadamu ukainuka. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanya moyo wa mwanadamu ukainuka, na vitu hivyo Mungu amevitaja. Mtu anapokuwa amekula na kushiba, mtu anapokuwa amejenga nyumba nzuri, ni vitu ambavyo vinaweza vikafanya moyo wake ukainuka. Mtu atakapojenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, makundi ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, ni kitu ambacho kinaweza kikafanya moyo wa mwanadamu ukainuka. Anaendelea kusema na dhahabu zitakapoongezeka, fedha zitakapoongezeka, kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, moyo wako usiinuke kwa sababu ya hivyo. Kwa ndio maana mstari wa 14 anasema basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Kwa kabla Bwana wa Israeli wajaona ongezeko, Mungu anawaona. Kwa kabla hata wewe hujapata kazi nzuri, kabla wewe uchumi wako hujaongezeka, kabla wewe mali zako hazijaongezeka na kadhalika, Mungu anakuonya. Anasema hivi, mwanangu, mimi niwe namba moja.
Kitu kingine chochote kisiingilie kwenye mahusiano yetu. Chakula chako kitakapoongezeka, utakapokula umeshiba, utakapojenga nyumba nzuri, mwanangu usiniache, mwanangu usinisahau. Konsani ya Mungu ni mahusiano yetu na yeye. Hiyo ndio konsani ya Mungu. Na kama moyo wetu usipoinuka, ndipo tutakapoona mkono wa Bwana zaidi na zaidi kwenye maisha yetu. Kwa ili tupate matokeo mazuri katika maombi yetu, lazima upendo uwe namba moja. Namba moja ni upendo. Tumpende Mungu kwa moyo wake, moyo wetu wote. Tumpende yeye, tusimwache yeye. Tutakapofanikiwa tusimwache yeye, awe namba moja kwenye kila eneo la maisha yetu. Sasa nataka tuombe sasa, na somo letu tutaendelea kipindi kijacho. Tunaangalia umuhimu wa maombi na tutaangalia kwenye kipindi chetu kijacho hapa tulipoishia leo. Lakini nataka niombe na mtu ambaye hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unanisikiliza sasa na hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, weka mkono wako wa kulia kwenye moyo wako afu usema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu. Unitakase na kuniosha kwa damu yako. Niwe safi kabisa. Yesu, karibu ndani ya moyo wangu. Ukatawale maisha yangu, ukatawale roho yangu, ukatawale nafsi yangu, ukatawale na mwili wangu. Ukawe Bwana wangu, ukawe Mungu wangu, ukawe rafiki yangu, ukawe kila kitu kwangu. Upendo wako Bwana Yesu uwe ndani yangu, nikupende wewe siku zote za maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo ninasema asante Bwana Yesu, kwa kuwa Mungu ni mwema, kwa kuwa Mungu ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu wa mbinguni akubariki ambaye umempokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na unaweza kaandika, ukatuandikia kwa namba ambazo zinapita kwenye screen yako. Andika, mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo, na sitakutumia mwongozo kadhaa wa kadhaa ambao utakaokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Twende tukaombe sasa kidogo, tuchukue muda kidogo, na prayer point ya kwanza atakayoomba, mwambie Bwana Yesu, tulikuacha wewe, vitu viliingilia hapo katikati, nikaacha hata kukutafuta, nikaacha hata kuomba. Yaweza kuwa kazi ilifanya nikakusahau, yaweza kuwa mali zilinifanya nikakusahau, yaweza kuwa labda umaskini ulinifanya nikakusahau, yaweza kuwa vitu chochote ambacho kiliingia hapo katikati kikakufanya ukamsahau. Twende mbele za Bwana tumwambie Bwana Yesu, chochea ule upendo wa kwanza ndani yangu. Rejesha upendo wa kwanza ndani yangu. Rejesha upendo wa kwanza ndani yangu, nikakupende wewe Jehova. Twende mbele za Bwana tukaombe sasa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Wewe Yesu ni Mungu mwema, wewe Yesu ni Mungu mwaminifu, Mungu wa upendo, Mungu ambaye unatupenda Bwana Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Wewe ni Mungu wa upendo Jehova. Wewe ni Mungu wa upendo Jehova. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Wewe ni Mungu wa upendo Jehova. Wewe ni Mungu wa upendo Jehova. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa upendo. Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa upendo Jehova. Tunakupenda wewe Yesu, watoto wako. Tunakupenda wewe Yesu, watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, mwambie Bwana Yesu, ninakupenda kwa moyo wangu wote katika jina la Yesu Kristo. Jehova, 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 Bwana Yesu, ukachochea ule upendo wa kwanza ndani yangu, ule upendo wa kwanza ukarejee ndani yangu, upendo wa kwanza ukarejee ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Huo upendo uliokuwa unakusukuma kufunga na kuomba, huo upendo uliokuwa unakusukuma kusoma neno la Mungu, mwambie Bwana Yesu karejeshe. Huo upendo uliokuwa unakusukuma kwenda kanisani, huo upendo uliokuwa unakusukuma kuhudhuria mikesha, mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, huo upendo wa kwanza ukarejee, upendo wa kwanza ukarejee kwa mama huyu Jehova, upendo wa kwanza ukarejee Bwana Yesu kwa baba huyu, kwa kijana huyu, kwa binti huyu, katika jina la Yesu Kristo. Upendo wa kwanza ukarejee, upendo wa kwanza ukarejee katika jina la Yesu Kristo. Upendo wa kwanza ukarejee, upendo wa kwanza ukarejee.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Upendo wa kwanza ukarejee, upendo wa kwanza ukarejee katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu upendo wa kwanza, Bwana Yesu upendo wa kwanza ukarejee katika jina la Yesu Kristo, ukarejee Jehova katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, upendo wa kwanza ukarejee, upendo wa kwanza ukarejee katika jina la Yesu Kristo. Upendo wa kwanza ndani yangu ukarejee. Huo upendo ulikuwa unanisukuma kufunga na kuomba ukarejee. Huo upendo ulikuwa unanisukuma kufunga na kuomba ukarejee Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Upendo wa kwanza ukarejee, upendo wa kwanza ukarejee, upendo wa kwanza ukarejee katika jina la Yesu. Upendo wa kwanza ukarejee ndani yangu, upendo wa kwanza ukarejee. Ule upendo ulikuwa unanisukuma nikeshe nikiomba ukarejee, ukarejee ndani yangu, ukarejee ndani yangu, ukarejee ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu ule upendo wa kwanza ukarejee. Ranto kuje bekozakata ladika shanta kaba lego jakataka lujakiko zake brokozikataya lakozanka tokozikataka lojikata rabashanta. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, upendo wa kwanza ukarejee, upendo wa kwanza ukarejee katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Upendo wa kwanza ukarejee, upendo wa kwanza ukarejee katika jina lipitalo majina yote. Upendo wa kwanza ukarejee Jehova, upendo wa kwanza ukarejee Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Upendo wa kwanza Jehova ukarejee, upendo wa kwanza Jehova ukarejee katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Upendo wa kwanza ukarejee, upendo wa kwanza ukarejee, upendo wa kwanza ukarejee katika jina la Yesu Kristo. Upendo wa kwanza ukarejee, upendo wa kwanza ukarejee katika jina la Yesu Kristo. Yesu, nikakupende wewe kama jinsi nilivyokuwa nakupenda kwanza, nikakupende tena. Weka kiu ndani yangu kukutafuta wewe, weka kiu ndani yangu kukutafuta wewe katika jina la Yesu Kristo. Ninasema asante Bwana Yesu. Mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya ibada hii ya neno la Mungu. Mwambie Bwana Yesu nasema asante kwa ajili ya ibada hii ya neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ibada hii ya neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, asante Jehova kwa ajili ya ibada hii ya neno la Mungu katika jina lipitalo majina yote. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ibada hii ya neno la Mungu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ibada hii ya neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Rashika posata rojoko brakita bosaya katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Amen.